Hapa ni Mbauda na nyumbani kwa Karen ni moja ya nyumba ambayo inavamiwa na mafuriko mara kwa mara, na anatuonyesha ndani kwake mafuriko yanavyoleta madhara makubwa. Hodi hodi. Hapa ni nyumbani kwa Karen akituonyesha ni jinsi gani mafuriko yanavyojaa nyumbani kwake na maisha muda mwingine kushindwa kuendelea. Habari za leo? Kwema?
Kwema za kwako?
Nzuri. Karen, vipi mafuriko yanaathiri vipi maisha yenu?
Aisee, anaathiri maisha sana. Kama hiki ni chumba cha jirani, ameondoka hajayazoa, yamejaa hadi hapo mlangoni. Hapa ndo chumba ndo tumeyafagia kama unavyoona. Maji yalikuwa yamejaa hadi hapa hivi.
Yamefika hadi wapi?
Hadi hapa hivi.
Okay.
Umeona tumeyazoa hapa ndani kwangu.
Kwa ni kwamba maji yanajaa ndani.
Yanajaa ndani. Ngoja unifungue uone.
Okay. Kuni ndani maji yanajaa.
Hapa ni ndani maji yamejaa hivi. Hapa nimeyazoa.
Okay.
Ndio unaona kama makochi vitu vyote nimetupia chumbani. Unaona ni mabeseni ni ndoo nakuwa nazoa na mwaga nje.
I say.
Yaani hapa nimeshayazoa asubuhi, haya yamepanda sasa hivi.
Hii hapa imekuwa ni kwa muda gani sasa?
Yaani mvua inyeshe isinyeshe, maji yakishapita mtaroni yanajaa ndani.
Kwa hiyo kwa mwezi unaweza utoe maji ndani kama mara ngapi?
Kama kuanzia tarehe 7 mimi natoa maji ndani.
Kila siku.
Kila siku lazima nichote ndoo 20, 25. Kuna saa naenda kazini narudi mchana naendelea kuyapunguza.
Okay.
Maana kuwe na mvua, kuna mvua, maji yanatoka mferejini yanaingia ndani. Yanaingilia hapa hivi chini ya kabati na pale kwenye kona. Ndio maana unaona vitu vyote vya sebleni nimejaza chumbani.
Okay.
Watusaidie tu kwa sababu kama leo tumegundua kama maji yanafunguliwa pale juu Mzambarauni ndio yanashuka huku. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi ya kuyazibua.
Okay.
Kwa hiyo jana saa 6 mchana walivyotoa lile jiwe, maji yote ndio yakaja hivi kama unavyoona tumezunguka huo mtaa wote, maji yamejaa kila mahali. Ndio.
Hii ina madhara gani sasa kwa upande wako?
Sasa kwa mfano kama mimi mpaka nimepata fangasi za miguu. Maana yani unakuta unalala chumbani sebleni maji yamejaa. Kwa hiyo hapo unakuwa kama unalala nje.
Okay.